Zako kwa Mungu wakati unaimba na kuchezea Mungu, hiyo yote haijalishi.
When we sing and dance before God, it does not matter. It does not matter what difficulties you have.
Haijalishi nini unapitia, haijalishi nini changamoto nayo.
It does not matter what challenges you're facing. What matters is you are honoring God, you're worshiping God.
Hiyo ambayo inafaa ni namna unamwabudu na kumsifu Mungu wako.
I tell you, you're in the best place in all of Dar es Salaam.
Nakwambia wewe uko sehemu nzuri kuliko sehemu yote duniani.
Hallelujah.
Amen.
You see, you could be going to any church. You can go to any church.
Unaweza kaenda kanisa zote zile.
But the fact that you're at TAG here,
Lakini fact kwamba uko TAG
and your pastor
na Mchungaji Dunstan,
and mama, they are such precious people of God.
na wao ni wako wa thamani sana mbele ya Bwana.
I love Pastor Dunstan, Mama Mary.
Nampenda Mchungaji Dunstan, Mama Mary, nimewapenda sana.
I love them so much. I love them because they love God.
Nawapenda kwa sababu wanampenda Mungu na wanawapenda nyinyi
And they love you. And together, their whole family.
na familia nzima.
Glory is right here with us.
Na Glory yuko pale na sisi,
She's hosting me. She's taking me around.
ananitembeza kwenye gari huko na kule.
But all of you elders and deacons, thank you so much.
Na wazee mashemasi, asante sana, wachungaji wasaidizi, na wanawapenda nyinyi.
Pastor Dunstan cannot do this by himself. And together, their whole family, deacons, thank you together.
Mchungaji Kanemba hawezi kufanya mwenyewe hichi. Na wazee mashemasi, asante sana, wachungaji wasaidizi, munainua kazi ya Bwana kwenda juu.
Pamoja. Together. Pamoja. You are building up on the Pastor Dunstan
Mchungaji Kanemba hawezi kufanya mwenyewe hichi.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Pamoja.
So I just want to celebrate you.
Pamoja. Wachungaji wasaidizi, munainua kazi ya Bwana kwenda juu.
I just want to celebrate God with you this morning.
Nilikuwa nataka kumuinua Bwana pamoja nanyi pamoja.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I come from the United States.
Pamoja. Nimetoka Marekani.
I have a beautiful wife.
Kazi ya Bwana kwenda juu. Nilikuwa nataka kumuinua Bwana pamoja nanyi mke mzuri na watoto watatu.
Hallelujah. Na nina And together with our family, we preach the gospel all over the world.
Pamoja na familia yangu tunahubiri habari njema dunia nzima.
Amen.
Amen.
Last 40 years, Miaka 40 together, their whole family God.
Miaka wanawapenda nyinyi iliyopita, I have been serving God.
Nimemtumikia Mungu.
Nimemtumikia Mungu.
When I started out as a young man, miaka I did not have any money.
Amen. Wakati nilianza kumtumikia Mungu nilikuwa bado mdogo. Sikuwa hata na hela ya Mungu.
I did not know people.
Sikuwa hata na watu.
I had never traveled outside of the place where I grew up.
Wakati nilianza kumtumikia Mungu nilikuwa bado mdogo. Sijaenda kusafiri hata nje ya sehemu niliyozaliwa.
I did not know people.
Sikuwa hata na watu.
I had never traveled outside of the place I heard the word of God.
Lakini wakati nilifika miaka 15, sijaenda kusikia neno la Bwana.
I received Jesus Christ in my heart.
Nimempokea Yesu ndani ya maisha yangu.
And I got born again.
Sijaenda kusikia neno la Bwana.
I got born again.
Na nimezaliwa upya. Nimempokea Yesu ndani ya maisha yangu.
Baptized in the Holy Spirit.
Sio ndani ya Roho Mtakatifu.
And God put the vision in my heart.
Na nimezaliwa na nikachukua hiyo vision, maoni ya kuhubiri Injili.
Baptized in the Holy Spirit. And I have traveled all around the world many, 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 many times,
Na nimesafiri nchi nzima duniani,
preaching this glorious gospel.
nchi zote duniani kuhubiri habari njema ya Bwana.
The Word of God is given to us.
Neno la Mungu imepewa kwetu,
It's not to put it in the
viti vyetu vya kulalia,
We can know God.
tutamjua Mungu.
So we have to read the Word of God. We have to study the Word of God.
Inabidi tusome hili neno la Bwana.
And so I began to study the Word of God
Na nikaanza kujifunza neno la Mungu
because I did not know the Word of God before.
kwa sababu sikujua neno la Mungu awali.
And when I studied the Word of God, I found that God had a big plan for my life.
Wakati nikaanza kujifunza neno la Bwana nikagundua kuna mpango mkubwa kwa ajili ya maisha yangu.
People call me all kinds of names. They said, there is no way you can succeed in life.
Watu wakaniita majina yote, wakasema kuna namna ufanikiwe katika maisha.
But God has given me great success.
Lakini Mungu alinipa neema na kufanikiwa katika maisha.
God has given you great success.
Mungu amekupa neema na kufanikiwa katika maisha.
We have a great God.
Tuna Mungu mkuu.
He's not only our God, He's our Heavenly Father.
Sio tu Mungu ni baba yetu aliye juu mbinguni.
He sent His Son, Jesus Christ, for you and for me.
Amemtuma Bwana Yesu kwa ajili yako na mimi.
He sent His Holy Spirit
Ameituma Roho Mtakatifu kukaa na huko
to come live inside of us. Help. You have help from God.
una msaada wa Mungu.
You have God, Heavenly Father, who loves us, all of His children.
Una Baba mbinguni ambaye ametupenda sisi watoto wake.
We have the Word of God.
Tuna neno la Bwana, tuna Yesu Kristo, tuna Roho Mtakatifu.
We have Jesus Christ. We have the Holy Spirit. So it does not matter where you are in life.
Hata haijalishi ni nini unapitia,
It does not matter what your background is.
haijalishi umetoka wapi.
You know, some of us, our background is very humble.
Unajua wengi kati yetu maisha yao walikotoka, familia zao iko ya chini sana,
But when you know the God of the heavens,
lakini tunamjua tu Mungu aliye juu mbinguni.
He will take you from your humble beginning.
Atakutoa kwenye mwanzo yako dhaifu na kukuweka na sehemu
Hallelujah. And He will plant you Right in the middle of your country.
Sehemu katikati ya taifa lako, anakufanya kuwa mkuu katikati ya nchi yako.
Make you great people of God. Praise the Lord.
Utukufu kwa Mungu.
Well, this morning I already preached, but there is a message in my heart burning.
Asubuhi ya leo nina ujumbe ndani ya moyo wangu ambao inawaka kabisa.
Many of us have been Christian for a season.
Wengi kati yetu tumekuwa Wakristo kwa muda
And in our world, there is many different challenges and difficulties we are facing.
na tunapitia changamoto nyingi sana.
There is shortages of food, there is political problem, there is all kinds of challenges in our world today.
Kuna maneno ya siasa, kuna shida la chakula, kuna mambo mengi yanaendelea ya kisiasa huko na kule.
You know, there is war going on between Russia and Ukraine.
Kuna vita kwa Russia huko na Ukraine huko.
And then there are other wars in other places. There is famine and there is earthquake, there is flooding.
Kuna mambo mengi yanaendelea kwenye mafamilia, kuna chakula, kuna kukosa nafasi.
And we ask God, God, where are you?
Na unauliza baada ya kuona haya yote, Mungu yuko wapi?
And God wants to say to you, I am right here in the midst of you.
Mungu anajibu kwako kwamba niko hapa hapa kwa mkusanyiko huu.
God wants to say to you, I am working.
Anakuambia kwamba niko katika kazi.
So my message to you this morning is God
Mjumbe wangu asubuhi kwako leo, Mungu yuko katika kazi.
is working. You have to see the hand of God over your life.
Utauona mkono wa Bwana katika kazi.
Sometimes we go wandering around, wondering what is going on.
Kuna muda unaenda unazunguka dunia unajiuliza nini inaendelea.
You live in a very fast city, in a big city of Dar es Salaam.
Unaishi katika mji mkuu wa Dar es Salaam.
People are on their phone, they're sending messages, they're looking at social media.
Watu wanaingia huko social media, wana message huku na kule, kuna vitu wanavitaka.
Sometimes we are working very hard at our jobs
Kuna muda unafanya kazi, yani unajituma sana kwa ajili ya kuleta chakula nyumbani, kupeleka watoto shuleni.
to provide for our families, send our children to school. I want you to know that God is working.
Nataka ujue kwamba Mungu yupo katika kazi.
When you take time to be in the house of God on a Sunday morning,
Jinsi umechukua muda wa kuwepo uweponi mwa Bwana asubuhi ya leo,
when you take time to come and practice your choir or worship,
umeupata huo muda wa kufanya mazoezi kwa ajili ya uimbaji.
when you serve God within the house of God,
Tunamtumikia Bwana katika nyumba yake.
you have to remember that God is working in your life.
Wakati unafanya haya yote, kumbuka kwamba Mungu yupo katika kazi maishani mwako.
I am so thankful that I know a God who I'm not the only one who is working, but He is working with me.
Naamini na namshukuru Bwana kwa hiyo, sio mimi ninayofanya, lakini Mungu anayafanya pamoja na mimi kupitia mimi.
Because when I'm working with God or God is working with me, it becomes easier to do what I'm doing.
Wakati natembea na Mungu na Mungu anatembea pamoja nami, inakuwa rahisi sana kufanya vitu ninavyovifanya.
So this morning I want to speak to you a little bit from a book called Habakkuk.
Asubuhi ya leo nataka niongee katika kitabu cha Habakuki.
Habakkuk, he was a prophet of,
Habakuki alikuwa nabii wa Bwana.
he lived long time ago, and he was a prophet. He was prophesying to the people of Judah.
Aliishi miaka 700 iliyopita kabla Yesu kuzaliwa, na alitabiri kwa ajili ya taifa la Yuda.
God raised him up to declare the word of God.
Mungu alimuinua kwa ajili ya kutangaza neno la Bwana.
And we have not only a prophet in the past, we have prophets and we have pastors, we have evangelists, we have apostles,
Kumbuka, sio tu wakati huo kulikuwa wachungaji, kulikuwa wainjilisti, kulikuwa wanabii.
who is teaching us, who is preaching to us the word of God.
Walikuwa wanatuhubiri neno la Mungu.
And so Habakkuk chapter 1, so Habakkuk, he is calling out to God.
Habakuki chapter yake ya kwanza alikuwa anamuita Mungu,
He is praying to God.
anaomba Mungu.
And this is what he says.
Sikiliza anachokisema.
Habakkuk chapter 1 verse 2, how long must I call for help, but you do not listen?
Habakuki sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, mara ngapi naomba msaada hujanipa msaada Bwana?
I cried out, God, there is so much violence.
Nimekuita Bwana, angalia hiyo ukaidi unaendelea huku,
But you do not listen.
haujanisikia Bwana.
Why do you look at injustice?
Kwa nini unaangalia udhalimu huu
All the destructions and violence is before me.
na hiyo uharibifu na kukosa kwa haki kote mbele yangu?
So Habakkuk, instead of just praying to God, it became like a complaint to God.
Habakuki mahali pa kumuomba Mungu akaanza kupiga kulalamika mbele za Mungu.
When you come together before God, don't complain to him. Just say, God, Baba, I am so thankful for you in my life.
Wakati unakuja mbele za Bwana usilalamike, lakini kuja useme Bwana, nakuja na moyo wa shukrani kwa ajili ya maisha yangu.
First of all, give praise and worship before God.
Kabla ya kila kitu mshukuru na msifu kwa kila alichokifanyia kwako.
Tell him how much you love him.
Mwambie mara ngapi umempenda.
Tell him all the great things he has already done for you.
Mwambie vitu vikuu vingapi amevifanya maishani mwako.
When you do this, God gets the praise and the glory.
Na ukifanya hivyo Bwana anasikia kupokea hiyo sifa na utukufu, anaheshimika.
And so Habakkuk, he is calling out to God. Habakkuk is calling out to God.
Habakuki alikuwa anamuita Mungu.
And his prayer has become a complaint before God.
Maombi yake yamekuwa malalamiko mbele ya Mungu.
In Habakkuk chapter 1 verse 5, God says this.
Habakuki 1:5,
Look into the nations and watch.
angalia kwenye mataifa na tazama.
Look, look, look into the,
Tazama na angalia.
look with your eyes what I am doing.
Tazama na macho yako nini ninachokifanya katika taifa lako, dunia nzima, nini Mungu anachokifanya.
In your nation, around the world, what God is doing. I came here to tell you what God is doing in the world.
Nimekuja kukuambia leo nini Mungu anachokifanya.
He says, I will do something great in your lifetime.
Anafanya kitu kikubwa katika maisha yako.
I will do something so great you would not believe if it was told you.
Anafanya mambo ambayo ungeambiwa hungeamini.
I want to tell you, God is doing great things in our world today.
Nataka kukuambia Mungu anafanya mambo makuu zaidi.
Jesus said, I will build my church and the gates of hell will not prevail against it.
Biblia inasema nitaijenga kanisa langu na milango ya Hadesi haina uwezo juu ya kanisa.
The biggest thing happening in the world today
Na ndio inachotokea dunia nzima.
is people turning to Jesus Christ
Mataifa yanamgeukia Yesu.
in large numbers.
Na dunia iko kwenye mzunguko.
Look at all of us here.
Wote tuko hapa.
Jesus has touched you.
Yesu amegusa maisha yetu.
He has revealed himself to you.
Amejionyesha kwako.
And you got born again.
Na umezaliwa upya.
Now you are a child of God.
Sasa hivi wewe ni mwana wa Mungu.
Now God is in your heart. He lives inside of you.
Sasa hivi Mungu anaishi ndani yako.
Now you're a Christian.
Sasa hivi wewe ni Mkristo.
Your family is Christian.
Umeitwa Mkristo.
And we love and we live to worship the living God.
Na tunaishi kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliye hai.
The biggest thing in the world today
Kitu kikuu ndani ya dunia leo
is not a cancer getting healed.
is not what?
It's not, no. The biggest thing is the born again, people getting born again.
Kitu kikubwa hapa duniani ni kuzaliwa upya.
Yeah, the biggest miracle is when we get born again.
Muujiza mkubwa katika maisha ni kuzaliwa upya.
In our world, we have dead people come back to life.
Katika maisha yetu tuliona wafu kufufuka.
Cancer get healed.
Kansa ilitibiwa, iliponywa.
Tumors disappear.
Yatama iliponywa.
Blind eyes, Jesus opened.
Wale walikuwa na shida ya macho waliona.
Lame comes into the meeting.
Wale walemavu walipata kutembea.
Witch doctors,
Wale waganga,
medium that are worshiping spirits.
wale walikuwa naabudu maroho za kishetani, Mungu amewaokoa na wamezaliwa upya
Jesus saves them and they get born again and they become preachers of the gospel.
na wanaanza kuhubiri habari njema ya Kristo.
God says, I will do something so big in your lifetime
Mungu amesema nitafanya kitu kikuu katika maisha yako, kitu ambao huwezi amini ukijua kama uliambiwa.
that you would not believe if it was so told you so. I'll tell you, God is doing great works.
Nakwambia Mungu anafanya kazi kubwa sana.
You are the people here in Tanzania.
Nyinyi taifa hapa Tanzania,
God has chosen your nation
Mungu amechagua taifa lenu
to be a great light to all other nations around in Africa.
kuwa kama mwanga wale wote wanaozingira Afrika nzima.
Because people here in Tanzania, you know how to worship God.
Nyinyi hapa Tanzania mnajua namna ya kumwabudu Mungu.
You know how to honor God.
Mnajua namna ya kumheshimu Mungu.
You know how to love God.
Mnajua namna ya kumpenda Mungu.
We may not have very much possession,
Hata namna nani yenu, msingi yenu ni nzuri.
but what we have is our life.
Na hii ambayo tunayo hapa ni maisha yetu.
We honor God with our life.
Tunamheshimu Mungu na maisha yetu.
We worship God with our life.
Tunamwabudu Mungu na maisha yetu.
We testify to others what God has done in our life.
Tunawashuhudia wengine nini Mungu amekifanya maishani mwetu.
So God says to Habakkuk, look and see
Mungu amemwambia Habakuki, angalia, tazama
in your life.
ndani ya maisha yako.
You have to look and see what God has done for you.
Inabidi uangalie na utazame nini Mungu anachokifanya.
He has healed you.
He has healed you.
Amekuponya.
When your child was very sick or when you're sick,
Wakati watoto wako walikuwa wagonjwa, si Yesu aliwaponya?
you cried out to God and said, God, I need to be healed.
Ulimlilia Mungu na ukasema, Mungu, naomba kuponyeshwa Bwana.
Or when you are in financial stress,
Wakati ulikuwa na shida ya kipesa,
you did not have enough money,
akusema kwamba hana, usema Mungu nisaidie.
and you said, Baba, help me. When you cried out, God helped you.
Wakati unamuita Mungu alikusaidia.
Do you remember?
Unakumbuka?
Remember?
Eti umekumbuka?
You remember?
Kama umekumbuka punga mkono.
When all of us, come on.
Kama umekumbuka.
When we did not have food in our house.
Wakati tulikuwa na chakula nyumbani,
When I was teenager,
wakati tulikuwa vijana bado, kuna muda mwingi sikuwa na chakula.
many times I had no food. Pastor Guine had no food.
Pastor Guine sikuwa na chakula.
I was hungry.
Nilikuwa na njaa kwa kweli.
I was so hungry.
Nilikuwa na njaa jamani.
I wish I met some of you. I would come to your house.
Nilikuwa nataka Mungu angeruhusu niwaone hata mmoja kati yenu nije nile kwenu bwana.
But I cried out to God.
Lakini nimemlilia Mungu.
I said, God, help me.
Nimeomba Bwana nisaidie.
And you know God helped me.
Unajua Mungu alinisaidia kweli.
And now I go all over the world.
Na ninasafiri dunia nzima kuhubiri Injili.
Not only God provide for me, not only God provide for me, now we can feed thousands of other people.
Sio tu Mungu alinipa. Sasa hivi tunaweza tukawalisha maelfu ya watu.
Come on. Come on.
Shangilia Bwana kwa hilo jamani.
When you remember when you were in your house and you had nothing else, you had only ugali.
Unakumbuka wakati nyumbani mwako ulikuwa na chakula, ulikuwa na wali tu.
Anybody eats ugali in Tanzania?
Kuna watu wanapiga ugali huko jamani.
Hey, hey, hey.
Eti wapigaji ugali umpo?
I did not know what ugali was.
Jamani, si unakula ugali, onyesha kwamba unakula ugali jamani.
Come on. I did not know what ugali was.
Sijui kwamba ugali ulikuwa namna gani, ulikuwa na taste gani.
People around the world, they don't know what ugali is.
Duniani huko nje nje ukawajua ugali jamani.
But now I know what it is.
Sasa najua ugali ni nini.
You have to use your hands.
Jamani, unafanya mazoezi haya
And you have to mix it with the sauce.
na unachanganya huko na mchuzi
And you have to mix it really nice.
na msosi huko jamani, ajabu, hatari.
And you have to put it in your mouth.
Unaingiza kinywani huko.
Then you have to lick your fingers.
Inabidi sasa uone nani vidole huko jamani.
If you're not licking your fingers, it's not so good.
Kama uendelee kuitafuna mdomo yao chakula hicho na kulambula midomo, yani ni shida.
Our God is so good.
Kweli
Every day He gives us food.
Mungu anatupa kila siku chakula.
Every day He provides for us.
Kila siku anatupa chakula.
God says, look and see
Mungu anasema angalia na tazama,
if I will not do great things in your life.
kama sijafanya vitu vikubwa ndani ya maisha yako.
Some of you are praying for other things today.
Wengine hapa tunaombea vitu tofauti katika maisha yetu.
Whatever your needs are,
Haijalishi nini unahitaji.
believe in God.
Amini Mungu, muamini na mtumainie.
Trust in God. Speak to God.
Sema naye.
And God says, I'm going to do something great in your life.
Na Mungu amesema naenda kufanya kitu kikubwa ambao hujawaiona.
Some of you are praying for a house or an apartment.
Kuna wengine wanaomba wapate nyumba.
God will give it to you.
Mungu atakupatia.
I know in places like Dar es Salaam, in the city, things are very expensive.
Najua vitu hapa Dar es Salaam vina gharama sana.
But we worship a living God.
Lakini tunamwabudu Mungu aliye hai.
And He wants to come and live in our homes.
Na yeye atakuja kuishi nyumbani mwetu.
And He will bless you.
Na atakubariki.
Fathers, mothers, God is not far away from us.
Baba, mama, Mungu hayupo mbali nasi.
He is with us.
Yuko pamoja nasi.
He is in our home.
Yupo nyumbani mwetu.
He is in our church.
Yupo kanisani petu hapa.
He is in our nation.
Yupo kwenye taifa letu.
And He is working.
Na yupo katika kazi.
God is working in our life.
Mungu yupo katika kazi.
So allow Him to put big dreams in your heart.
Mruhusu aweke ndoto kubwa ndani ya moyo wako.
Habakkuk, he says, God, we have all these challenges. Habakkuk chapter 2, verse 1.
Habakuki 2 mstari wa kwanza.
Habakkuk says, God, I stand my watch and station myself.
Anasema Bwana, nasimama kwenye zamu yangu na naangalia,
I will look to see what you will say to me.
nasimama kusikiliza na kuona nini utakachoniambia.
Habakkuk says, God, even though I have many difficulties,
Habakuki amesema Bwana, hata kama niko kwenye changamoto nyingi, Hata kuna shida ambayo naziona mbele, nitasimama kwenye zamu yangu na kuangalia.
I have some problems that I see, I'm going to stand and watch. I'm going to see what you are going to do to me.
Naenda kujitazama nini unachokifanya.
I'm going to see what kind of answer you will give in the...
Naenda kuangalia ni aina gani ya jibu unaenda kunipatia.
If you are going through pain right now in your body,
Kama unapitia kwenye shida kwa sasa,
I came to tell you that Jesus is your healer.
nakuja kukuambia kwamba Yesu ni mponyaji wako.
If you're having mental difficulties in your mind,
Kama una shida ya kiakili,
you have confusion and you've got pain, sometimes you are tormented by the devil.
una confusion, depression, una shida ya kiakili,
I came here to say that Jesus will deliver you.
nimekuja kukuambia kwamba Yesu anaweza kukuponya na kukuokoa.
If you have a financial need,
Kama una shida ya kiuchumi,
and I know many Christians, they suffer very much in their finances.
najua Wakristo wengi wanapitia changamoto za kiuchumi.
Habakkuk says, I'm going to stand and watch and see what God will say to me.
Habakuku amesema nitasimama kwenye zamu yangu na nitatazama nini Mungu anaweza kukifanya.
You have to wait on God and see what God will do to you.
Inatupasa kumsubiri na kumngoja Bwana.
You are some of the best people I have ever met in my life.
Nyie ni watu wazuri ambao sijawahi kutana nao maishani mwangu.
The way you worship God,
Namna mnamwabudu Mungu,
the way you cry out to God,
namna gani mnamwabudu Bwana, mnamlilia Bwana,
on your knees, on your knees, on your feet,
mnaenda kwenye goti lenu,
with your mouth, with your hands, and
kwenye magoti na vinywa vyenu mnamtaja Bwana.
when you cry out to God, He will always answer you.
Wakati unamuita Bwana, atakujibu,
He will always send you help.
atakutumia msaada
And He will do great things in your life.
na atafanya vitu vikubwa katika maisha yako.
He will do great things in your children.
Atafanya kupitia watoto wako,
He will do great things in his grandchildren.
atafanya kupitia wajukuu wako.
The Word of God says that our children will be mighty in the land.
Biblia inasema watoto wetu watakuwa watawala kwenye nchi ambayo tunaishi.
It does not matter how much money you have in the bank.
Haina shida, haijalishi ngapi unayo kwenye account,
It does not matter who you know or who you don't know.
haijalishi unamjua nani au humjui nani,
Because God of heaven is in your life.
kwa sababu Mungu wa mbingu yuko maishani mwako.
God says, I will make your children mighty in the kingdom.
Anasema nitawafanya watoto wako kutawala nchi,
Because the favor of God is upon you.
kwa sababu neema ya Bwana iko pamoja nao.
Looking at this couple, would you stand up, sir?
Naomba hiyo ndoa isimame.
Sir, stand up, stand up. I see you.
Which one?
Right? Yeah, you.
The jembe
Stand. Who is next to you? Is that your wife? Is your daughter?
is the daughter.
Who is that?
She's also a Christian.
Huh?
She's a member in church.
Another man. Stand up. Both of you stand up. Huh? That's okay. That's all right. Doesn't matter. Both of you stand up.
Oh.
Because I was looking at you. The Holy Spirit highlights you.
Nilikuwa naangalia. Roho wa Bwana ameniambia kitu, amekuona.
Even though you're two different people, it's okay.
Hata kama nyinyi mmetofautiana haina shida.
We are all brothers and sisters. We are all family here.
Tuko hapa familia.
God will say to you. God will say to you, the anointing of God upon you.
Mungu anasema kwako. Kuna ufahamu wa Mungu kwako.
Lift up your hands.
Inua mkono.
Both of you, lift up your hands.
Wote wawili.
The anointing of God comes upon you now to break every barrier, to break every stronghold,
Upako wa Bwana inakuja juu yako sasa. Kuharibu kazi zote za kichawi.
every limitation.
Intention yote.
The anointing of God breaks every limitation
Upako wa Bwana inaharibu yani mipaka yote kwenye akili zako, kwenye moyo wako.
in your mind, in your heart. Believe in God.
Amini Bwana.
Believe in the promises of God.
Amini neema ya Bwana.
Things that He has spoken to you.
Vitu ambavyo alishakwambia ndani ya moyo wako,
In your heart, you will see those things come to pass.
ataviona hivi vitu vitapita na hapa mwaka huu na miezi mitatu ijayo
This year, in the next 3 months, you will see the goodness of God over your life.
utaona wema wa Bwana zaidi.
God will promote you.
Mungu atakuinua zaidi, atakufanya ustawi zaidi, atakuokoa
He will prosper you. He will deliver you from everything that has been holding you back.
na vitu vile vilikuwa na kuzuia mwanzoni.
Today is the day of miracle for you.
Leo ni siku yako ya muujiza na ni siku yako.
Today is the day God says, I will come to help you.
Mungu anasema nakuja kukusaidia.
So trust in Him.
Muamini, amini neno la Bwana, amini neno lake kwa jina la Yesu.
Believe in the Word. Believe in His Word. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name.
Amen.
In Jesus' name.
Amen. Amen.
Habakkuk was a great God.
Habakuku alikuwa nabii mkuu wa Mungu.
God used him mightily for his time.
Mungu alimtumia sana kwa wakati wake,
And he lived long time ago.
na Aliishi miaka 700 kabla ya Yesu.
But today it's you.
Lakini leo sio yeye, ni wewe.
Today it's you.
Leo ni wewe.
The same anointing that was on Habakkuk, same anointing that was on Jesus, on you today.
Upako mmoja moja ule ambao ulikuwa na Habakuki na Yesu uko leo juu yako.
God's eyes are upon you.
Macho ya Bwana yuko juu yako.
He is kind to us. He is kind.
Yuko mwema kwetu.
He is loving towards us.
Ametupenda wote.
He is merciful towards us.
Ana huruma kwa ajili yetu.
And Habakkuk had a great relationship with God. And so Habakkuk, this is what he prays to him.
Na Habakuki alikuwa na uhusiano mzuri mkubwa na Mungu, na hii ndo amesema na Bwana.
Chapter 3. Habakkuk chapter 3.
Sura yake ya 3.
Lord, I heard of your fame.
Bwana, nimesikia,
I will stand in awe of your deeds, Lord.
nitasimama ndani ya maagizo yako.
Repeat them again. Do it again.
Ifanye tena
As you have done it in the past.
jinsi uliyafanya jana.
Habakkuk chapter 3, verse 1.
Habakuki sura ya 3 mstari wa kwanza.
God, I have heard of your fame.
Bwana, nilisikia ulichokifanya.
God, I am standing in awe of your works.
Bwana, nasimama katika neno lako lote.
Repeat them in our day.
Uyafanye tena yale uliyoyafanya leo.
You have heard many different miracles, many different things God has done for you.
Katika maisha yako umeshasikia story nyingi za miujiza Mungu aliyafanya miaka iliyopita kwa watu wengine.
Even I came to testify what God is doing around the world.
Hata mimi hapa nashuhudia nini Mungu alikifanya maishani mwangu.
Same prayer as Habakkuk prayed. God, repeat them in our days.
Na hiyo maombi ya Habakuki aliyafanya, alisema vile tulivisikia jana, Bwana uvifanye tena leo ndani ya maisha yetu.
Today, God is not far away from us.
Leo Mungu hayupo mbali nasi.
He is right there sitting next to you.
Yuko hapa amekaa pembeni yako.
When you come to church, you can feel His presence.
Wakati tunakuja kanisani unaweza ukausikia uwepo wake.
When you worship Him, He's walking through this aisle and He's touching you.
Wakati tunamwabudu anatembea katikati yetu, anagusa maisha yetu, anakuponya, anakuhudumia,
He's healing you. He's ministering to your heart. Whatsoever needs you have,
na yote ambayo unahitaji Mungu anayajua
God knows it. And He is touching you today.
na anakugusa leo.
And He says, you are my child.
Anasema wewe ni mwanangu, nafanya kazi katika maisha yako, niamini tu, amini,
I am working in your life. Trust in me. Believe in me. Depend on me.
yani uelekee kwangu, maisha yangu yawe kwa yako, yawe kwangu mimi.
Habakkuk, he says, God,
Habakuki akasema, Mungu,
what you have done in the past, repeat them in our day.
ulichokifanya miaka iliyopita irudie tena mwaka huu.
Now we are in the house of God.
Leo tuko uweponi mwa Bwana,
We have to have the same prayer.
tunaweza tukafanya maombi yale yale.
God, you send revival in our nation.
Bwana, umeleta uamsho katika taifa letu, leta uamsho katika maisha yetu.
God send revival in our lives. Sometimes, you have been a Christian, sometimes lukewarmness and coldness becomes normal to us.
Katikati yetu kuna muda mwingine unaona huo ubaridi katika hali ya kiroho unakuwa kama kawaida katika maisha yetu.
But let us cry out to God, Lord, repeat what you have done in the past.
Tumlilie leo Bwana na tumwambie Bwana, huo uamsho urudi tena.
Let your fire fall upon us.
Acha hiyo moto ya injili irudi tena mioyoni mwetu.
Let your love flood our hearts
Hiyo upendo wako ujaze mioyo yetu,
so we know what to do and how to worship you.
ili tujue namna kufanya, namna gani kufanya na namna kukuabudu.
Many of you have your wife and your spouses with you.
Kuna wengi wana ndoa zao.
Many of you are married. How many of you are married? Would you lift up your hands?
Wangapi kati yetu tumeoa na tumeolewa?
Let me see.
Nyosha mkono wako.
Lift it up, lift it up.
Waliooa na walioolewa, inua mkono jamani.
Lift it up very high. You're married. Some of you forgot that you're married. Hey.
Wengine wamesahau kwamba wameshaoa, au wengine wamesahau kama wameolewa.
Now lift everybody. If you are married, lift up your hands.
Kama umeoa au umeolewa, inua mkono. Wewe single, shusha mkono.
Okay. Good, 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 good. The Lord has blessed your marriage.
Mungu ameibariki ndoa yako.
The Lord has blessed your marriage.
Mungu ameibariki ndoa yako.
If you have children, the Lord has blessed your children.
Kama una watoto, Mungu awabariki watoto wako.
You see, you have to allow God to be in the center of your marriage.
Mruhusu sasa Mungu awe katikati ya familia yako na ndoa yako.
You have to allow God to be in the center of your family.
Mweke sasa Bwana awe kiongozi ya familia yako.
Sometimes when we are working so hard
Kuna muda mwingine unafanya kazi namna yani kazi ngumu sana,
and a lot of stress comes, tension comes.
na stress inakuja,
Tension comes.
Na hiyo hali ya kufikiri zaidi inakuja.
And the relationship between husband and wife becomes very cold.
Na uhusiano wa mke na mume unakuwa na shida.
And instead of loving each other, we try to avoid each other.
Mahala pa kupendana mmoja na mwingine mnakuwa mnatengana.
If you want to have the blessing of God,
Kama unataka kupata baraka za Bwana, msikilize.
listen to me, listen to me. If you want to have the blessing of God, you have to love the wife or the husband God gave to you.
Kama unataka kupata baraka za Mungu, mpende mume na mke Mungu aliyekupa.
When your life, when you're together, spouses are together, when you love each other, when you serve God together,
Wakati mko pamoja, wakati waliooana wanandoa wako pamoja, wakati mnapendana, wakati mnamtumikia Bwana kwa pamoja, mtaona wema wa Bwana,
you will see the goodness of God. You will see the blessings of God over your life.
mtaona baraka za Bwana.
I travel so much.
Nimesafiri sana,
So sometimes I'm not at home.
mara nyingi sipo nyumbani.
In fact, I travel 8 months out of the year overseas.
Katikati ya mwaka mzima nasafiri miezi 8.
And I so wish to be with my wife.
Natamani kabisa kubaki na familia yangu, lakini ndo kazi yangu hiyo, na napenda hiyo kazi.
But this is my job. And I love my job. But whenever my wife and I, we are together,
Lakini muda wote tuko pamoja na mke wangu na familia yangu.
when I am with my children, before they were so little, but now they're all
Wakati nakutana na watoto wangu, wakati walikuwa wadogo, lakini sasa hivi wamekuwa,
grown like they're like glory.
wanakuwa na kimo kama Glory,
They're all in their 20s.
wako kwenye miaka 20 kwenda juu, wanamtumikia Mungu.
They're all serving God. I have a little grandson now.
Nina mjukuu sasa hivi ana miaka 2,
And he's 2-year-old. And it is such a joy for me to have a grandbaby.
na ni furaha kubwa kwangu mimi kuwa na mjukuu.
Next time I come to Tanzania, I'm going to bring this grandson.
Mara ijayo nikija Tanzania nitakuja naye.
Because in Tanzania, you have so many animal reserves.
Hapa mna sehemu nyingi ambayo ya wanyama huko na nature huko.
You have lion, you have giraffe, you have zebras.
Mna simba, mna mbwa mwitu, mna vitu vingi huko.
They all belong to you.
Yote haya ni ya Tanzania.
Don't say it belongs to the government.
Usiseme kwanza ni ya serikali.
Just tell her, it's my pet. It's my pet in the forest. It's my pet.
Napenda kwenda kuzunguka huko sana.
I have many, many, many pets there in the forest. Pets. Pets.
What is pet?
They stay in the house. They're like dogs and cats you keep in the house. Pets.
Okay.
Yeah.
What?
Uh-huh.
Okay. Yaani viumbwa vidogo vile. Okay, I'm sorry.
I have a lion that is a pet that lives in the forest.
Nina viumba vidogo viko kama simba zinakaa nyumbani.
They are beautiful.
Wako vizuri sana.
Most countries don't have this. Most countries, they don't have this.
Manchi nyingi hawana hivi vitu.
But God put them right here.
Lakini Mungu amewaleta hapa Tanzania.
And you are the kings of the country to have all these animals.
Na nyinyi ndio wafalme wa nchi kuwa na hivi vyote hivi.
Praise God. Beautiful.
Safi kabisa.
God planted you here. God placed you in Tanzania so that His glory will be reflected upon your life.
Mungu amewaweka hapa Tanzania. Hapa Tanzania. Ili utukufu wake ujionyeshe juu ya maisha yenu.
When we are together as a family, we are strong.
Wakati tuko pamoja kama familia tuna nguvu.
The blessings of God, the goodness of God will be upon us, upon your family, upon your children, your children's children.
Baraka za Mungu, wema wa Mungu juu yetu, juu ya familia yako, juu ya watoto wako na wajukuu wako.
I told you when I started in life,
Wakati nakwambia nilianza maisha, nilikuwa sina kitu, kitu sina,
I had nothing. Nothing. Not even have enough food or money.
hata chakula nilikosa.
But God, He came, began to work in my heart, and He changed everything.
Lakini Mungu amekuja, alikuja akaanza kufanya kazi katika maisha yangu na akabadilisha kila kitu.
He has changed everything.
Amebadilisha kila kitu.
Gave me a beautiful family.
Sasa amenipa familia nzuri,
And we have beautiful children and now a grandson.
tuna watoto wazuri,
And together, we serve the Lord Jesus Christ.
pamoja tumikia Mungu.
It's the same for you.
Hiyo pia ni vema kwenu.
You are sitting in the house of God.
Yuko hapa mnaimba nyumbani mwa Bwana.
You are in an environment of love and peace and great joy.
Mna mazingira ambayo ina amani na furaha na furaha kubwa.
When you come to church, you come to celebrate victory.
Wakati unakuja kanisani ni kushangilia ushindi.
And when you call out to God, He comes to send answers very quickly.
Wakati unamuita Bwana anakuja kwako kwa haraka.
So this morning, I do not know what your needs are,
Asa asubuhi ya leo sijui ni nini unahitaji.
but I want you to know that God is working.
Nataka nikwambie Mungu yuko kazini.
You have to see the hand of God over your life.
Inabidi uone mkono wa Bwana katika kazi.
Like Habakkuk, he says, God, do it.
Kama Habakuki aliona Mungu kumtendea, amesema Bwana ifanye tena.
do your work again in my life. It should be the same prayer. God, do your work in my life.
Tutaiomba hiyo maombi tena, Bwana yafanye tena hiyo kazi katika maisha yangu.
So I do not know what your needs are here today.
Sijui ni nini hitaji yako asubuhi ya leo.
Some of you, you have pain in your body.
Wengine wana maumivu mwilini,
Jesus wants to touch you and heal you.
Mungu atakugusa na kukuponya.
If there is anybody right sitting here in this place,
Kama kuna yeyote amekaa hapa
or maybe you're watching online or you're watching on TV, if you have pain, I want you to know that Jesus Christ heals us today.
au unaangalia online, kama una maumivu, nataka nikwambie Yesu anaweza kuponya leo.
In the name of Jesus,
Mkono wa Yesu
be healed in the name of Jesus.
na uponye kwa jina la Yesu.
In just a moment, I'm going to ask people to come up.
Ni muda
I'm going to pray for you.
ambao nataka kuomba watu kadhaa waje hapa mbele kuwaombea,
If you need healing in your body,
ambao wanataka kupata maombezi ya uponyaji.
I want you to leave your seat and come right here in the front.
Unasikia mwili wako una shida, unasumbuliwa na shida yoyote katika afya, Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu,
The Bible says Jesus died for us on the cross, not only for our sins, but he died for our sicknesses.
sio tu kwa ajili ya dhambi zetu, lakini alichukua magonjwa, kila kitu huko.
You have to walk in divine health.
Inabidi utembee katika afya ya kiungu.
No pain, no sickness, no cancer, no tumor,
Hakuna maradhi, hakuna maumivu, hakuna kensa, hakuna vitu vingine, kisukari hamna,
no sugar diabetes and other diseases.
hakuna magonjwa aina yoyote.
It should not come into issue. Should not.
Haiwezi kukaa katika maisha yako.
Amen.
Amen.
And sometimes when they come, when you lay hands on yourself or when you pray for other people,
Na wakati inakuja unaweka mkono wako hapa na unaombea wengine kwa jina la Yesu,
in the name of Jesus, we have the victory.
tuna ushindi.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
We have the healing.
Tuna uponyaji.
Today we have healing in the name of Jesus.
Leo tuna uponyaji katika jina la Yesu.
Today, healing in the name of Jesus Christ.
Tuna uponyaji katika jina la Yesu.
Some of you are tormented in your mind.
Wengine wanasumbuliwa kiakili.
The devil sometimes puts all kinds of thoughts,
Wengine wana mambo mengi wameweka kichwani mwao.
wrong thoughts in your mind.
Mambo yote inakuwa kichwani mwao.
And many people suffer with wrong thinking in their mind.
Na kuna wengi wanafikiria uongo kichwani mwao.
I want to pray for you.
Nataka kuwaombea.
If you need healing, so this is your moment.
Ni wakati wako na unahitaji uponyaji.
Let us all stand up.
Naomba wote tusimame.
Let us all stand.
Naomba wote tusimame.
I'm going to have worship team come on up in the front again.
Praise team,
Let's do this again.
tuyafanye tena. Amen.
Let's do this again.
Tuyafanye tena.
We're going to worship God just for a moment.
Tutamwabudu tena Bwana kwa muda.
If you need healing in your body,
Kama unahitaji uponyaji mwilini mwako,
you don't have to leave this place and go back in pain.
maumivu haiwezi kukaa mwilini mwako.
I believe when we lay hands over you and pray for you,
Nina imani kwamba nikiinua mkono kuombea,
Jesus will touch you and you'll be healed.
Mungu atakuponya.
Amen.
Amen.
Second thing I want to pray about.
Watu aina ya pili tunataka kuombea
If you are having financial difficulties,
ni wale wana shida ya kiuchumi, kipesa.
if you have financial stress in your life,
Kama una shida ya kipesa
you need to have a breakthrough.
na unataka kupata mafanikio,
The devil comes to steal and kill and destroy.
unajua kuiba, kuua na kuharibu.
See, God's word tells us the devil, he comes to steal.
Mungu ametuambia anakuja kuiba, anaiba amani yako, anaiba furaha yako,
He will steal your peace. He will steal your joy. And he will try to kill and destroy you.
na atataka kukuharibu na kukuua.
But Jesus said, I have come to give you life,
Lakini Yesu amesema nimekuja kukupa maisha, uzima na uzima kwa utele.
to give you abundant life. God wants you to have victory over every areas of your life.
Mungu anataka uwe na ushindi juu ya kila kitu.
So he wants you to have victory over your finances.
Anataka uwe pia na ushindi juu ya uchumi wako.
If you are one of those people that always have financial difficulties,
Kama wewe ni miongoni mwa watu wale wana shida ya kipesa kila mara, ni laana.
it's a curse. The devil has put a curse over you.
Shetani ameweka laana juu yako,
But that curse is going to be broken today.
lakini laana zote zimevunjika kwa jina la Yesu.
The blood of Jesus, the blood of Jesus is against the devil today.
Kwa damu ya Yesu. Iko kinyume na mipango ya kazi ya shetani,
And he's going to break that financial curse over your life.
na inaenda kuharibu hiyo laana zote za kuzuia uchumi kufanikiwa.
I had that financial stress.
Nilipata hiyo shida pia.
It was cursed upon me.
Ilikuwa shida kama laana, ilikuwa juu ya familia yangu, lakini Nilipojifunza kupitia neno la Mungu kwamba Mungu anataka kutupa ushindi, nilisema Bwana, haribu na vunja hiyo laana,
It was upon my family. But as soon as I learned From the Word of God, when I learned it, that God wants to give us victory, I said, God, break this curse over my life. Let me have a breakthrough in my life.
nifanye nifanikiwe katika maisha yangu.
So 20 years ago,
Miaka 20 baadaye iliyopita nimemlilia Mungu
I cried out to God, and a curse was broken over myself.
na hiyo laana ikaanguka.
And not only me, my family.
Sio tu kwangu na kwa familia, vitu vikaanza kubadilika.
And things begin to change. Today, God has blessed our family so much so that we can be a blessing to people all around.
Leo Mungu aibariki familia yetu, na sisi tunaweza kuwa baraka kwa ajili ya dunia nzima.
God wants you to be a blessing.
Mungu anataka uwe baraka,
But you cannot be blessing others if you don't have resources in your own hands.
na anataka kupe mali wakati hauna na chochote.
God put you and He established you in Dar es Salaam.
Mungu amekuweka hapa Dar es Salaam, kwa hiyo city kubwa ya Dar es Salaam.
In the big city of Dar es Salaam. God will bless your life right here in Dar es Salaam.
Mungu ataibariki maisha yako hapa hapa.
So today is your day of great victories.
Leo ni siku yako na ni siku kubwa.
You need a financial breakthrough.
Unahitaji kufanikiwa.
Can I ask you to leave your seat?
Naomba nikuombe utoke kwenye sehemu umekaa.
Stand right over here.
Kama unahitaji maombezi ya aina hiyo, sogea mbele hapa.
Come on. Come on. Leave your seat and come stand right over here.
Unahitaji Mungu akusaidia kufanikishe zaidi.
Don't feel shy. Don't feel shy.
Usisikie aibu, usione aibu, usione aibu.
Don't feel shy. We all have been this place before.
Na sisi tulikuwa huko mwanzoni.
Stand right over here. From this day, the devil will not have place in your life.
Kuanzia leo shetani hatapata maisha na nafasi kwenye maisha yako.
From this day, the devil is rebuked.
Kwa siku ya leo,
The God will rebuke the devil for you.
na kazi za shetani zitakuwa zimeharibika juu ya maisha yako,
And the devil will have no place in your life.
na shetani hatakuwa nafasi tena maisha yako.
So let us all lift up our hands just for a moment.
Naona wote tuinue mikono yetu.
Pray for the people of God here.
Wale walioko nyuma huko tuwaombee, walioko mbele tuwaombee, walioko mbele tuwaombee,
Pray for the people of God here. There are many people here. So we're going to pray for the people just for a moment.
tuwaombee walioko mbele.
Father God, thou art faithful. Let's go and pray. Let's stretch forth your
Wachungaji tunawakaribisha kuwawekea watu mikono.